Wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii ni Star TV ikiendelea kurusha matangazo yake, na leo ni siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2016. Mada yetu katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi kwa asubuhi ya leo ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Kujadiliana nami hapa studio ninao wageni studio za Mwanza hapa ninao naye Bwana Amani Ezekiel ambaye ni mdau wa mafuta. Karibu Bwana Amani Ezekiel.
Asante sana.
Pia naye Bwana Ahmed Misanga, yeye ni katibu mahusiano chama yani cha TAPSOA. Ataweza kutueleza hasa, atufafanulie kwa sababu yuko hapa ndiye meneja katibu mahusiano. Kwa hiyo yeye ndiye anajenga mahusiano kati ya chama hicho na wananchi ambao kinawahudumia, wanaita mamlaka. Ni chama kipya kimeanzishwa kule Dar es Salaam. Takuwa na mgeni Bwana Titus Kaguo, meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA ambaye ni mamlaka ya huduma ya nishati na maji. Jina langu ni Samadu Hassan. Nimeeleza hapo mapema kwamba leo mada yetu ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Neno soko kushuka, yani zile gharama zile, Tanzania kama mataifa mengine katika ujumla wake tunafurahi kwa vyovyote, bali tukiteremka chini kiuhalisia, huenda mwananchi asiwe amefurahi hivyo hadi bei za vitu zishuke, maana gharama za uzalishaji kwa kutegemea mafuta zimepungua. Vinginevyo mwananchi anakuwa ni mshangiliaji tu. Sasa basi, wageni wangu hapa nitaanza na Bwana Amani Ezekiel. Wewe mdau wa mafuta, unaposikia kwamba bei imeshuka kwenye soko la dunia, ni kipi kinajengeka akilini mwako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Amani Ezekiel, mdau wa mafuta kutoka hapa jiji la Mwanza. Kiukweli mimi kama mtumiaji, kama mdau wa haya mafuta, naposikia tu kwamba bei ya mafuta imeshuka, cha kwanza nachofikiria au kuhisi au kuona kwamba ndio kitakachotokea ni kwamba nikifika kwenye pump pale, nikifika pale wanaita sheli au kituo cha mafuta, napotaka kununua mafuta, ina maana nitakuta kama ilikuwa shilingi 2000 walau imefika 1500. Ina maana ile 500 najua nitaenda kununulia chumvi, nitakula na watoto wangu. Lakini tofauti na hapo sitaelewa maana ya kupungua kwa bei. Tunachoshangaa ni kwamba kwa mfano jana na juzi nimekuwa nikipita kwa vituo kadhaa, siwezi kutaja majina. Bei ya mafuta tukiangalia kwenye soko la dunia, bei ya mafuta imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya asilimia karibia kama 80 plus mafuta yameshuka. Lakini kwetu mafuta yamepungua kwa shilingi 5, shilingi 10, ambao ni sawa na asilimia kama 1 au 2. Kwa hiyo hakuna uwiano wa bei ya mafuta kushuka kwenye soko la dunia na bei ya mafuta kushuka katika soko la hapa Tanzania kwetu.
Na mtazamaji, ni kwamba EWURA tayari wametangaza kupungua kwa bei ya mafuta. Petroli inauzwa kwenye 1653 hivi na dizeli kuuzwa kwa shilingi 1523, lakini pia inategemea mji na mji, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na zile gharama za katikati. Kwa hiyo inategemea, kwa mfano Arusha 1736, 1647, Dodoma 1711, 1621. Inategemea mji wenyewe uko wapi, yani umbali wa kusafirisha. Na ninapozungumzia swala hili kwa vyote tutazungumzia neno OPEC. OPEC ni shirika la mataifa yenye kuzalisha mafuta kwa wingi duniani. Ina jumla ya wanachama 11, yani nchi 11. Na hapa ndio nakuonyesha kwamba ushirikiano ni kitu cha muhimu, kwa sababu nimeangalia orodha ya zile nchi, hakuna nchi yenye ushawishi hasa, lakini kwa vile wameshirikiana wanalinda bidhaa yao kwa njia safi. Maanake nchi zenyewe ni Algeria, Indonesia, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Qatar, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Venezuela. Ukiangalia hapo hakuna wale wababe wetu wale tunajua, kwa mfano Marekani na Urusi, wale ndio the big uncles lakini hawamo.
Yeah.
Sasa basi nakuja kwako Bwana Ahmed Misanga, hebu tupe kidogo tu TAPSOA Na hii sekta tunayozungumzia mafuta, mnahusiana vipi? Mnatoa mchango gani katika,
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa napenda kwanza kuelezea kwanza TAPSOA. TAPSOA ni chama ambacho kinawakilisha wafanyabiashara wa vituo vya mafuta, yani Tanzania Petrol Station Operators Association. Ni chama ambacho kimeanzishwa mwaka 2014 na kwa kweli ilikuwa haijawahi kutokea umoja huu ama mshirikiano huu wa waendesha vituo vya mafuta wakapata kuwa na chama kimoja ambacho kitawakilisha katika nyanja mbalimbali serikalini, katika halmashauri.
na kwa nini mkaona umuhimu wa kuanzisha chama hicho?
Tuliona umuhimu wa kuanzisha chama hichi kwa sababu ya kitu kimoja. Tulikuwa tuna matatizo yanayotukabili katika uendeshaji vituo vyetu vya mafuta. Sasa unapata ya kwamba matatizo haya hakuna mtu ambaye angeweza kutuwakilisha sisi moja kwa moja serikalini. Ni kwamba ungeweza kwenda mtu mmoja kama moja, labda una kituo chako kimoja, ukaenda katika idara yote ya serikali ukasikilizwa. Hapana, lazima tungesikilizwa sisi sote kama chama kwa pamoja, tuna sauti gani, kitu kama hicho. Mimi ni katibu mahusiano na mawasiliano TAPSOA kanda ya Ziwa. Tuna mwenyekiti wetu na katibu pia yupo, lakini kwa vile mimi ndio nahusika moja kwa moja na masuala ya mahusiano na mawasiliano, imebidi mimi ndio nije niwakilishe chama katika kanda ya Ziwa, lakini kuna uongozi taifa. Nakushukuru sana.
Asante. Na mtazamaji, ni kwamba bei kwa sasa hivi ya bei ya mafuta kwa pipa imeshuka hadi dola 28.36. Bei imeshuka na kubakia 28.36. Hiyo ni bei ya OPEC kufikia siku ya Jumanne. Naamini bado ndivyo hivyo inaendelea. Na umewahi Bwana Ezekiel labda kushangaa kitu kimoja? Mara nyingi ukitangaziwa kwamba bei imeshuka, taarifa zake hazisambai haraka, lakini wakisema imepanda zinasambaa, utadhani labda motopori ndio nauguza nani, na hatua inachukuliwa haraka. Umewahi kushangaa jambo hilo?
Yaani sio kushangaa tu, nimewahi kuduaa. Kwa sababu katika swala zima la bei ya mafuta inapopanda, kama anavyosema huyu bwana wa TAPSOA, wao wenyewe ni washirika, ni wamoja katika kuuza mafuta. Lakini kwa sisi ambao ni watumiaji, unajua sisi kama watumiaji tuna umoja wa watumiaji, hatuna umoja wa watumiaji, hakuna wa kutusemea, kwa sababu sisi ni watu ambao inaonekana ni watu dhalili, watu dhaifu, watu wa chini. Bei ikipanda, ina maana unazungumzia mtaji wa mfanyabiashara. Bei itapanda effectively ndani ya muda huo huo. Lakini wakisema bei inashuka, kwanza mambo yanayojitokeza, cha kwanza utaambiwa mafuta yameadimika. Mafuta yanaadimika kwa vituo vyote, unaweza ukapewa kimoja au viwili, na ukitaka kuyapata hayo mafuta uyapate kwa njia mbadala, sio ile ya kwenye pampu tena. Lakini ikipanda, vituo vyote mafuta yapo, haijulikani kwamba yamefika saa ngapi, magari yamesafisha saa ngapi, au kwenye store ya mafuta zile depot mafuta yameletwa saa ngapi. Lakini shida kubwa hapa nayo iweza kuiona ni swala la utashi wa serikali, utashi wa wadau wa uzaa mafuta, lakini pia utashi halisi wa kuinua maisha ya Mtanzania. Kwa sababu unapozungumzia bei ya mafuta unamaanisha mambo makubwa mawili. Kwanza unazungumzia uhai, kwa sababu leo ili niweze kuokoa mgonjwa wangu kutoka kijijini inabidi apande kwenye gari akimbizwe wapi?
Hospitali.
Hospitali. Na bila mafuta gari haiwezi kwenda, gari haiwezi kwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Gari itaondoka kwa sababu kuna mafuta. Lakini pia yale mafuta ndio yanayosababisha kuweza kupanda kwa bei ya chakula. Kwa mfano, mtu yuko huko Mafinga, Iringa, anataka mahindi yake yafike Kariakoo au yafike Mwanza, mahali ambapo kuna watumiaji. Ina maana yatahitajika mafuta kulipia mafuta, kwa maana kununua mafuta, kujaza kwenye tanks za gari, kuhakikisha kwamba magunia yanapandishwa kwenye lile lori na yanawafikia watumiaji. Lakini shida ni kwamba kwa sababu mafuta yako juu, atakayeumia sio mkulima moja kwa moja, Ataenda kuumia yule mlaji. Mlaji ni nani? Ni mimi pamoja na wewe na wale maskini wa kawaida wanaotumia mahindi na vitu vingine. Lakini pia kuna walimaji wa mboga mboga. Leo hii hata anataka kununua nyanya, lazima atalipia na mafuta. Asante sana.
Asante sana. Bwana Ahmed Misa,
Sio middle class kwa mfano. Mtumiaji wa kawaida ukiangalia kwa sasa hivi bei ya mafuta inashuka, lakini gharama za maisha ziko pale pale. Nauli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni ile ile, 45,000.
daladala ni nauli ni ile ile.
Nauli ni ile ile. Mafuta inashuka bei, lakini nauli hazishuki bei. Kwa hiyo mimi nadhani kwa vizuri sana pia serikali iangalie hili swala la mwananchi wa kawaida kuweza kupata unafuu.
Kweli kweli kabisa.
Mimi na gari yangu nitaweza kuingia kituoni niweke mafuta niweze kupiga safari yangu bila wasiwasi. Lakini sasa utapata Mtanzania wa kawaida ataumia, atapata gharama inakuwa ile ile, gharama inakuwa kubwa. Miaka miwili iliyopita na leo ni sawa.
Na karibu utajiunga kwake Immaculate Kilulia Dar es Salaam aweze kuendelea. Bwana mwisho, Bwana Ezekiel, kuhusu mambo ya nauli haya, unaonaje wewe kama mdau mtumiaji wa kawaida?
Kwa kweli hicho ni kidonda cha moyo. Kidonda cha moyo kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo, maskini, mimi nasema maskini kwa nchi hii hajapata msemaji. Mtu wa kumsemea hayupo. Leo daladala wana umoja wa daladala. Jana au juzi tumeangalia kule Mbeya, wamegoma, wamechagua barabara, wamesema barabara ni mbovu tunapaki. Sasa mimi ukiniambia ni paki, bosi wangu ananisubiri pale saa 1 kamili, nimefika pale naendelea na ajira. Nimefika saa 1:30 sina kibarua, nitaenda kuishi wapi? Nawajibika kutembea kwa mguu. Na wakati mwingine nafika mahali nachelewa au nakuwa kwenye riski barabarani. Lakini shida kubwa nchi hii kama nilivyosema, hakuna udhati wa kupunguza gharama za maisha. Leo ukiangalia hii shilingi 400 tunaolipa ya daladala, mafuta yameendelea kushuka chini zaidi ya 100% yameshuka. Mimi nasema kwa sababu ukisema 90% almost 100. Lakini nauli ni 400, haijasema imefika 300. Basi walau ingebaki 300. Hatusemi iende 200.
Bila shaka wenzetu Sumatra wanasikia, wataweza wamesikia.
Yeah.
Naam, mtazamaji, maanake kulingana na muda ni kwamba wakati huu umefika sasa wa kujiunga na wenzetu Dar es Salaam. Kwako Immaculate Kilulia uweze kuendelea na mada yetu hii ambayo ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Bila shaka Bwana Titus Kaguo, meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA, atakuwa na mengi ya kumwelezea mwananchi mtazamaji wa Star TV saa kama hizi. Sisi hapa Mwanza naona ni wakati tupumzike kwanza.
Ya kumweleza mtazamaji wa Star TV kuhusiana na bei ya mafuta kushuka kwenye soko la dunia, ambapo inadaiwa kuwa imezidi kushuka kwa chini ya dola 30 kwa miaka 20 mfululizo, na hii yote ni kutokana na hifadhi ya mafuta nchini Marekani na kupungua kwa uhitaji nchini China. Na kufuatia kushuka kwa gharama hizi za mafuta, je, Tanzania inanufaika na kushuka huko? Na mgeni wangu ninaye Titus Kaguo, yeye ni meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA, na moja kwa moja basi naelekeza swali kwake. Tangu kutangazwa kwa anguko la kushuka kwa bei ya mafuta, je, hali ikoje kwa ujumla?
Oh, kwanza ni kabla sijaanza kujibu swali lako nitoe pongezi kwa mwendesha kipindi
Samadu.
Samado ameendesha vizuri sana, na wadau waliopo Mwanza kwa kweli wamechangia hoja katika mazingira ambayo anasema wako neutral. Watapsoa pamoja na mtumiaji wameeleza hali halisi. Sasa umesema hali hapa ikoje? Bei za mafuta soko la dunia zinashuka. Kwa kweli na hapa bei za mafuta zinashuka, lakini kushuka kwake pengine inabidi tuelezee kuna shukaje. Hatutarajii kwanza kwamba kushuka kwa bei za mafuta katika soko la dunia Kule pipa limeshazungumzwa kwamba ni dola 28. Katika mazingira yoyote utarajii kwamba itashuka dola 28 kwa hapo. Moja, tunazungumzia dola, huku tunazungumzia shilingi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo inabidi Watanzania walielewe ni kwamba katika kanuni ya kukotoa bei za mafuta ya petroli kuna vipengele 23. Katika vipengele hivyo 23 vinagawanyika mara mbili. Kuna vipengele viwili ambavyo vinafanya 40% ya punguzo zima. Hivyo vipengele viwili ni gharama ya ununuzi wa mafuta katika soko la dunia, gharama ya usafirishaji kutoka soko la dunia kuleta Tanzania, bima ya mafuta yale kutoka soko la dunia kuleta Tanzania, na faida ya mnunuzi. Bwana TAPSOA anaanza kunani kwamba ile ambaye na nani ile katika formula ambayo inaonesha vile vitu vya kwanza. Sasa ile ni 40% na ndio hiyo inayobadilika kwenda kwenye 28%. Lakini kuna items 21 ambazo zinaunda 60%. Hizo hazibadiliki. Hizo hazibadiliki. Kwa hiyo lazima Watanzania wanajua kwamba katika soko la dunia hata inapokuwa inashuka, tunachozungumzia ni ile 40% ya juu ndio inayobadilika. 60% huku huwa haibadiliki. Wamezungumza mengi sana kule.
Na kwa nini basi hiyo haibadiliki hiyo asilimia?
Haibadiliki kwa kuwa ni vitu vilivyopangwa, huwezi kubadilisha kila mwezi. Kwa mfano, kodi ikishakaa ni mwaka mzima na mpaka serikali bunge litakapoamua kubadilisha. Kuna vitu viko vingi ambavyo havibadiliki, unaweza hata vikatajwa. Kwa mfano, ikishafika hapa kitu ambacho hakibadiliki kikishapangwa, kuna kodi za serikali hazibadiliki. Kuna kwa mfano, kuna kitu kinaitwa maendeleo ya reli kimeingia humo hakibadiliki. Kuna kitu kinaitwa REA, maendeleo ya umeme, kimeingia humo hakibadiliki. Kuna kitu ambacho sisi mara nyingi EWURA tunakuwa very open. Kuna tozo ya EWURA. Toka EWURA imeanza inakaribia miaka 10 sasa, inalipwa shilingi 6 pa lita badala ya kulipa 1% pa lita, ambapo kwa sasa tungelipa 1% kwa mfano kwa petroli tungechukua shilingi 18 na senti 42, lakini inachukuliwa shilingi 6. Kuna tozo ya TBS, kuna tozo ya SUMATRA, kuna tozo ya TPA, kuna tozo ya TRA, kuna gharama zingine za TIPA. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaingia humo ambavyo vinafanya 60% vile havibadiliki. Kubadilika kwake ni kwa mchakato wa muda mrefu, havibadiliki kama kwenye soko la dunia ile 40% ambayo leo unakuta imeshuka imefanya nini.
Lakini nikukatishe kidogo.
Sasa naam,
Kwa nini basi tozo nyingi zimewekwa huku kwenye mafuta? Ina maana hakuna vyanzo vingine vya kuweza kujipatia mapato kuziingiza hizo tozo kwingine.
swali hilo ni zuri sana, lakini kama mdhibiti tunatekeleza sera. Sheria ndio inavyosema, sisi tunatekeleza sera. Kwa hiyo ni serikali inayoamua, na lazima Watanzania tuseme kupanga ni kuchagua. Ni mafuta haya ndo yaliyojenga barabara nyingi. Barabara zote za Tanzania asilimia kubwa zimejengwa na mafuta. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa yamepatikana kutokana na huko, lakini hilo swali ni swali la kisera na sisi huwa tunakuwa wa kweli, hatutaki kudanganya kwamba hilo hatuwezi kulijibu. Lakini nirudi tu katika soko la dunia hii 28% ambayo Watanzania wanalalamika kwamba hailingani na hapa. Kwanza ile asilimia ile dola 28 inayozungumzwa kushuka, yale ni mafuta ghafi. Mafuta ghafi ukiyanunua, ambayo sisi hatununui, mafuta ghafi yakinunuliwa yanasafishwa, yanaleta petroli, yanaleta diesel, yanaleta mafuta ya taa na mafuta ya ndege, yanaleta gesi ya kupikia LPG, yanaleta lami, sijui oili na vitu vingine. Sasa Watanzania wananunua mafuta yaliyosafishwa. Bei ya mafuta yaliyosafishwa hatuzungumzii pipa, huku tunazungumzia tani. Kwa mfano, bei ambazo zimetangazwa jana hizi, tani moja ya diesel ilinunuliwa kwa dola 350. Unaona tofauti, sio 28 inayozungumzwa kule. Tani moja ya diesel ilinunua shilingi dola 350. Mtu anaweza kufanya tu conversion dola 350 mara 2000 na kitu ataona nani. Na tani moja almost ya petroli ni kama lita 1200 hivi.
Zilinunuliwa kwa shilingi kwa dola 350 kwa bei tunazotumia sasa. Petroli hiyo niliyokuwa na nani ilikuwa diesel 350. Petroli ilinunuliwa kwa dola 430 kwa mafuta haya tunayotumia, sio dola 28 wanayozungumza. Umeona hapo tofauti ambapo umekuja. Sasa unaweza kukuta Tanzania kwa matumizi ya mwezi tunatumia karibu tani kama 300,000. Sasa ambazo ni nyingi. Sasa ukishaona hapa utaona utofauti unaozungumza kwamba kumbe kinachozungumzia kushuka kwa soko la dunia ni kweli kuna uhusiano, lakini sio wa moja kwa moja ule, sababu unaona hata manunuzi huku tofauti. Kule unazungumzia dola 28, huku unazungumzia dola 430. Kwa hiyo mpaka hapo unakuta ni vitu vingine viwili ambavyo viko tofauti. Sasa baada ya kuleta hapa na kuweka hizo gharama, ndo unakuta bei ambayo tunaizungumzia. Watanzania wanasema Tanzania na bei juu. Mimi na wewe hapa wakati kipindi hakijaanza tumeangalia kwenye mtandao, wamezungumza wenzetu wa Mwanza kwamba Rwanda ni mafuta rahisi. Diesel kwa bei ya sasa hivi inayotumika ni dola 1.16 kwa Rwanda, ambapo ukizidisha tu kama ni hela ya dola uzidishe kwa hela ya Tanzania. Nimechukua tu 2000 tu flat rate. Najua dola ni zaidi ya 2000, si ndio? Unakuta lita moja ni shilingi 2320, that is Rwanda. Burundi inauzwa dola 1.17 lita moja kwa mtandao ambao mimi na wewe tumeuangalia. Kwa maana yake ukizidisha mara 2000 tu lita moja ni shilingi 2300, shilingi 2340. Sisi hapa petroli Dar es Salaam ni shilingi 1600. Kwa hiyo lazima Watanzania wao wanaangalia vitu na tusumbuke hata kuangalia taarifa, na mitandao siku hizi ipo, una kasimu kako tu, sio WhatsApp tu, hata uangalie nani, sababu watu wengi wamekuwa wakipotoshwa kwa vitu ambavyo mtu anaweza kuangalia na kaona hali halisi. Bado Tanzania mafuta hatuko nje na wenzetu, lakini zaidi tuko kidogo. Kwa mfano wiki iliyopita tu nadhani ni Kisumu, Kenya, lita moja ya petrol ya diesel ilikuwa 1880 na kitu. Kwa hiyo unakuta hatuko tofauti na wenzetu sana sana, sisi tuko chini.
Na tukizungumzia basi unufaikaji kwenye nchi za Afrika na nchi za Afrika na ikiwemo Afrika Mashariki kwa ujumla ambapo tumo, unufaikaji pengine ukoje?
Kwa kweli kunufaika ni kukubwa. Ni kwamba hizi bei, kwa kuwa watu tunafanya hesabu za mwezi mmoja moja, soko la dunia katika temu hii ilianza kushuka Julai 2014. Na kwa kuwa bei katika soko la dunia ili zije kutumika hapa nchini zinatumia miezi miwili. Kwa hiyo hata ukisikia leo imeshuka, hizi zinazozungumza kwamba ni pipa moja ni dola 28, sio ya leo. Bei tunazotumia leo ambayo nasema Dar es Salaam 1600, kwa nini? Ukifika Mwanza kuna gharama ya usafirishaji. Bei tunayotumia leo ambayo Dar es Salaam ni shilingi 1600 diesel. Hii leo ni January, ni February. Haya mafuta kwa maana hiyo yalinunuliwa Disemba. Unaona? Ni miezi miwili. Sasa ukifanya hesabu ya kupungua, nilikuwa nazungumzia kwamba yalianza kupungua Julai 2014, na bei ya kwanza ya kupungua hapa Tanzania, hata ukiangalia kwenye website ya kwetu utakuta Septemba 2014 ilianza kushuka, na ilienda kushuka kuliko kwa juu kabisa kulitokea March 2015 ambapo diesel ilishuka kwa shilingi 145. Bado hii ya sasa ni 147, ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta kushuka kule ukijumlisha kati ya Septemba mpaka Machi kulikuwa na kushuka kama shilingi 500 hivi kwa lita. Ilishuka kwa shilingi 500, yani kuunganisha vile kushuka kwa mwezi kwa mwezi. Kwa hiyo ukiangalia kama kunakuwa kumeshuka kwa shilingi 500, inabidi usichukulie Immaculate kwamba ni wewe tu. Chukulia lita tunazotumia kwa mwezi ni ngapi, alafu ndio uzipigie hesabu. Hiyo hela inakuwa imeingia kwenye matumizi mengine. Mtanzania baada ya kununua mafuta amenunua kitu kingine, unakuta saving ni kubwa. Saving ni kubwa, nazungumzia karibu bilioni kitu fulani, ambazo hizo Watanzania wametumia kwenye vitu vingine baada ya kununulia mafuta. Hapo ndo faida ambayo tunaizungumzia.
Na nyinyi kama wadau wa upangaji bei EWURA, pengine mmetumia jitihada gani basi kushauri serikali katika Kupunguzia mzigo mtumiaji kwenye ile 60%.
Ya, unajua unachosema ni kizuri, lakini mara nyingi huwa tunasema kupanga ni kuchagua. Na hata mtawala aliyo mzuri atakwambia nchi ambayo watu hawalipi kodi inaweza ikawa ni nchi ambayo, yani kama wewe ni mtawala hutaki kuwa mtawala. Tunachokisema kwamba hivi vitu vilivyomo humu kwa kweli ni vya muhimu. Tumezungumzia barabara. Sisi tulianza mwaka 2006 na kwa kweli TANROADS hata wenyewe wanaweza kuambia kwamba tuna mchango mkubwa sana kuhakikisha pesa ya barabara inapatikana. Siku hizi hata Mheshimiwa Rais alikuwa anasema kwa utani kwamba itafikia wakati utapanda teksi kutoka Mtwara mpaka Mwanza. Sasa hivi hilo lipo. Hutakiwi kuchukua gari kubwa four wheel, gari ndogo kabisa saloon, unatoka Mtwara mpaka Mwanza. Lakini unatoka Mtwara Dar es Salaam mpaka Tunduma, unatoka Dar es Salaam mpaka Arusha, Manyara, ukapita karibu mpaka Ngorongoro na barabara inaendelea huko. Kwa hiyo mambo ambayo kodi zimefanya kazi kubwa sana. Ila tu ni kwamba serikali inaweza kufikiria na bunge kwamba kifanyike nini, lakini bado mpaka hapa hatuwezi kusema kuna ubaya ambao umetokea. Ni hali halisi, na ndio maana pamoja na kusema tunasema ni kodi kubwa, mbona wenzetu wa Burundi 2300? Sasa kwa kuangalia mazingira hayo hatutakiwi kulaumu sana. Tatizo ambalo Watanzania pengine inabidi tuelewe kwamba kuna wakati serikali ilikuwa ina subsidize, yani inatoa pesa kwa ajili ya kitu fulani ili pesa ipungue. Lakini sasa inafikia wakati kwamba serikali huwa haifanyi biashara, yenyewe ni kusimamia, imeweka haya maEWURA yaweke miundombinu mizuri ya ushindani na kufanya biashara ifanyike vizuri. Na tunaona pamoja na kwamba petroli tunasema Dar es Salaam ni 1600. Jana mimi nimeenda kwenye kituo na naweza kutaja tu kinaitwa GBP. Nimekuta diesel wanauza shilingi 1500 na kitu, na mafuta ya petroli wanauza shilingi 1800. Na huo ndo ushindani ambao tunautaka. Kwamba amesema msemaji wa TAPSOA, chama cha wapigania maslahi vituo vya mafuta na wafanyabiashara wa rejareja, kwamba ushindani. Sisi EWURA tunatoa bei, tunasema bei kikomo, bei elekezi tulishaacha bei kikomo. Sasa wewe kwamba usizidi hapa. Sasa mtu kama GBP ameamua katika biashara yake ni ushindani, ameshusha, na hiyo ndo tunataka na watu wa vituo vingine wafanye hivyo, bado biashara hii inafanyika na Watanzania wanaweza kufaidi.
Na umesema kwamba tusilaumu tozo, lakini naona tozo bado ni kubwa sana.
Yeah.
Yaani hamna mbadala mwingine ambao labda mmeweza kuishauri serikali, bwana, hii tozo naona tunamuumiza zaidi mtumiaji, pengine tuangalie chanzo kingine cha mapato ambacho kumpunguzia mzigo huyu mtumiaji wa mafuta.
Mimi ninachoweza kusema kwamba kama nilivyosema, EWURA kama mdhibiti anatekeleza sera, lakini Star TV ni TV ambayo inasikika na inaangaliwa na waamuzi wengi. Vitu kama hivyo, maswali unayouliza wewe yanakuwa yanachukuliwa, sio lazima wasiliane na sisi, lakini nadhani wanakuwa wanachukulia na wanayaona, wanayachambua kifanyike nini. Lakini kwa hapa tulipo, tupo hapa tunatekeleza sera iliyopo.
Asante sana. Na turudi basi kwenye bei. Tunaona kwamba bei ikipanda wafanyabiashara wanapandisha kwa haraka sana, lakini ikishuka wanakuwa wanakimbizana.
Ni kweli. Changamoto ambayo huwa naiona hapo ni historia ndo iliyopo. Huko nyuma ilikuwa hivi. Unajua mwanzoni tulipoanza kuingia kwenye kuweka hizi bei, kwanza sheria ya petroli yenyewe inasema bei za petroli zitajipanga kwa mujibu wa soko. Kwa maana hiyo wale wafanyabiashara wataendelea kuweka wenyewe, lakini inatamka kwamba ikifikia soko limeshindwa kujiheshimu, kujitawala, mamlaka inabidi iingilie. Sasa mwaka 2008 2009 bei za mafuta zilishuka kama tunavyozungumza sasa, na muda ule exchange rate ilikuwa chini, zilifikia dola hivi hivi, lakini wafanyabiashara wakawa wanauza karibu, ilifikia 2200. Hiyo ni mwaka 2008. EWURA tukaingilia kati katika kushusha kwa kwanza ambako kulifanyika Januari 6 mwaka 2009, bei ilishuka kwa Dar es Salaam kutoka shilingi 2000 mpaka 1140. Sasa basi, baada ya kufanya hivyo, Tulishindwa kutoka kwa kuwa tulioona wenzetu wanakuwa sio waaminifu, na ndio muda huo palikokuwa na kelele kwamba ikipanda wanapandisha au mafuta yanakuwa hayapo, lakini tulipambana. Siku hizi nidhamu ipo, wafanyabiashara hata wenyewe wanakiri nidhamu ni ipo. Hatuwezi kutoa bei sisi alafu mtu asi implement, ana implement pale pale. Lakini pia hata mfumo wa bei, huwezi kwamba tumetoa mafuta leo, hii bei iliyopo hapa ni ya mwezi mzima. Immaculate, tuna kituo chako nasema nasubiria ipande, utakaa mwezi mzima, which is utaweza. Lakini pili, nje ya hapo tumetoa bei sisi leo, tumekuja saa 7, huwa tunaacha grace period mwanzoni mwanzoni. Tumekuja bei imetoka asubuhi saa 7, una mafuta unauza bei ambayo ni ya juu, adhabu yake ni milioni 3. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni vituo vingapi vinaingiza milioni 3 kwa siku vipigwe hiyo adhabu. Wafanyabiashara wameliona hilo kwamba hilo hailipi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi bei ikibadilika kwa kweli wanafata. Ikishuka inashuka, ikipanda inapanda. Kwa mfano mtu mmoja jana amenipigia akasema, bwana EWURA, mimi ni mtu mpya kwenye biashara ya mafuta, nimenunua mafuta haya Jumatatu, sasa nyinyi leo mmenishushia. Nikasema pole sana mkuu, lakini inabidi uuze hiyo bei ambayo tumekupa. Ukiuza nyingine pamoja na kwamba ni mpya utaadhibiwa milioni 3. Akasema itabidi niuze. Kwa hiyo ninachosema kwamba sasa hivi kwa kweli wanatekeleza sheria, wamekuwa ni watiifu na tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo ile ya kusema kupanda leo kushuka, kupanda wanasema hayapo, ili ilifutika. Of course ilitokea ile vurugu ya muda mrefu ambayo tulichukua hatua kali. Wale wanaokumbuka kwamba muda ule BP 50% kama sikosei ya serikali, lakini tuliwapa adhabu. Walipata adhabu kali sana na wakaja kutangaza kwa umma kwamba jamani, tulikosea, mtusamee. Na tulikuwa na msimamo mkali sana, pamoja na kwamba tulikuwa tunafanya taasisi ambayo ni serikali na sisi ni serikali, tukasema lazima tuwajibishane, watu wafate sheria, wafate kanuni na taratibu zilizoweka ili Watanzania hawa wafaidike kwa bei ambayo ipo. Lakini pengine Immaculate, naweza tu kusema kwamba kumekuwa na lawama nyingi kweli ambayo tunakiri. Hata sisi ni Watanzania unakuta inatuumiza unapokuta bei inapanda, sababu tunatumia tu magari yote. Lakini mara nyingi huwa nawauliza Watanzania ni bidhaa gani ukisikia Immaculate imeshuka kama sio una relate na EWURA. Kwa hiyo nilikuwa nadhani Watanzania bado watupongeze, sababu sisi tuna historia na tuna report ambayo tunaweza kuwaonesha kwamba mafuta yamekuwa yakishuka muda wote pale panapotakiwa kushuka, lakini si bidhaa nyingine. Na kule Mwanza nimesikia wakizungumza kwamba hakuna uhusiano, hayo mengine tutawaachia wengine, lakini sisi upande wetu tunafanya kazi yetu kuhakikisha inashuka. Na ndio maana Tanzania hii ukishasikia tu kitu kimeshuka, lazima akili itakujia hiyo ni EWURA. Huwezi kusikia imeshuka sikia labda ni ndege au ni simu, huwezi.
Na pengine basi tangu mmeanza kutoza toza faini hizi kwa wale wanaokiuka taratibu na sheria, makusanyo.
Ya, labda niseme kwamba tulivyoanza kule nyuma, unajua moja, elimu kwa umma ilikuwa sio kubwa sana, na wafanyabiashara walikuwa, unajua ukitoka anapokuja msimamizi bado unakuwa humwamini. Adhabu kule nyuma ilikuwa ni kubwa, lakini kwa siku hizi walishaelewa kwa kweli adhabu sio kubwa sana, na hata sina rekodi sana hapa, lakini adhabu sio kubwa kama tulikotoka kule tunapoanza 2006 2007. Kule kulikuwa na adhabu kubwa sana, sababu ilibidi tuwe wakali ili watu kuwaweka kwenye msimamo. Lakini kwa sasa unakuta wameelewa, wanafanya biashara inavyotakiwa, na hata vituo unavyokuta vinang'aa, sio tu vimejianzia. Yale ni masharti ya EWURA kwamba ili uwe na kituo, kwa mfano Dar es Salaam, Mwanza, kiwe na A, B, C, D, kiwe na vyoo, kiwe na nani. Yaani haitakiwi mtu akifika kwenye kituo anaanza kutafuta mali watu iko wapi. Ni hiyo ni moja ya condition unavyopewa, tunavyokukagua, de ni kweli una choo wewe? Na kituo chako kikoje? Kituo kimepigwa pale chini pazuri, kina canopy, kina. Kwa hiyo usije ukaona hivi vituo vinawaka, vinameremeta ukasema wamejiamulia. No. Ni sisi, ni maagizo yetu na usimamizi wetu ndio uliofanya hii sekta iwe na mambo mazuri sana. Na sasa hivi ambacho mkakati tulionao, kuna sheria na kanuni taratibu ambazo tumezitengeneza za kubadilisha mfumo wa ujenzi wa vituo maeneo ya vijijini. Mfumo uliopo mjini Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya hauwezi ukawa ni ule ule wa kijijini, sababu gharama ya kituo kimoja kinachukua mpaka bilioni 1 kwenye kujenga tu. Kwa hiyo unakuta Kinakuwa na gharama kubwa. Watu kwa mfano vituo vinavyong'aa hivi unakuta ni lazima zaidi ya milioni 500 amewekeza pale. Sasa huwezi kufanya hivyo kwa mtu ambaye yuko kwenye vijiji, mikoani, vijijini. Hatusemi kwa vijijini. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tuna nani ili kuua masharti yake yale yapungue, kuwafanya watu waachane na changamoto ya mafuta kuwa kwenye chupa. Tunaziona hizo, lakini tunakuta ni changamoto. Hata unapita mahali ambako unasema Mungu ameibariki Tanzania sababu huwa hatupati milipuko. Lakini hii mambo ya chupa, mafuta kwenye chupa yanatokana na changamoto ya ujenzi wa vituo ambavyo ni gharama.
Asante sana. Lakini pia miongoni mwa manufaiko ya kushuka kwa bei ya mafuta ni pamoja na tamko la waziri wa nishati la mapema mwezi Desemba mwaka jana.
Na
Alisema kwamba Tanzania pia itanufaika na kushuka kwa bei ya umeme baada ya mafuta kushuka kwenye soko la dunia kufuatia gharama za uendeshaji wa mitambo kushuka. Pengine nyinyi kama wadau wa EWURA ambao mnahusika na swala la upangaji bei, mmefikia hatua gani katika kutekeleza agizo hili la Waziri Muhongo?
Ya, agizo hili linatekelezeka. Naliona linatekelezeka na ni agizo zuri. Kiongozi anapotaka kupunguza huduma fulani ni furaha yetu, sababu hata mimi natumia umeme. Kwa hiyo tunadhibiti, lakini na sisi tumo humo humo ndani. Sasa ni kitu ambacho tulishawahi hata kukifanya. Kwa mfano 2013 tuliwahi kushusha bei za umeme. Bahati mbaya sikutegemea kama nitaulizwa, ningekujia kabisa nikuonyeshe kwamba, lakini 2013 tulishusha bei za umeme kwa TANESCO katika mazingira kwamba umeme ule unaozalishwa kwa kutumia mafuta. Sasa TANESCO ana vyanzo vingi vya kutengeneza umeme, kuzalisha umeme. Kwa mfano kwa saizi kuna gesi, kuna maji, lakini kuna mafuta. Kwa hiyo na hili swali ambalo unaniuliza, ambalo nasema linatekelezeka, linatekelezeka. Ninachokiamini TANESCO wako kwenye mpango maalum wa kuwasilisha maombi kwetu, sababu sisi kama wadhibiti hatuwezi kufika tu tukasema hivi. Lazima TANESCO alete hesabu zake, ni kiasi gani cha umeme aliozalisha kwa kutumia mafuta na thamani aliyotumia ni ipi, ili tufanye ule mchakato alafu majibu yatoke. Sasa mpaka sasa tunavyozungumza hivi leo, TANESCO walikuwa bado, najua wako kwenye mikakati, walikuwa hawajawasilisha hayo mawasilisho kwa mamlaka ili tuyapitie na tutoe majibu kwamba ni nini kinachotakiwa.
Asante sana. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi, na mada tunajadili leo ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Mgeni wangu kwa upande wa Dar es Salaam ni Titus Kaguo, ni meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Na kwa sasa basi nakurejesha kwake Samadu Hassan ili niweze kukusomea awamu ya pili ya kipindi cha Tuongee Magazeti. Naitwa Immaculate Gloria.
Asante sana ya Immaculate Kilulia pamoja na mgeni wako Bwana Titus Kaguo ambaye ni meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Bila shaka wageni wangu mmeweza kumsikia kwa umakini kabisa. Hapa nitauliza Bwana Ahmed Misanga kutujibu kwa kifupi, kwa sababu tunajiunga tena Dar es Salaam kwa ajili ya kupitia pitia magazeti. Unajua watu saizi wanataka wajue kwa habari gani basi wale. Umeambiwa ulikuwa unazungumza kuhusu kupunguza kwa bei. Sasa Bwana Titus Kaguo amekueleza kwamba bei yao ni bei kikomo, sio elekezi, bei kikomo, yaani hapo ndio mwisho, lakini kupunguza ile ushindani, unaweza ukapunguza bei. Unazungumzaje?
Nashukuru sana bwana,
Ruksa kupunguza
nashukuru sana ndugu mwanahabari. Ni kwamba Bwana Titus kwa kweli, kwanza nashukuru sana, ameweza kuainisha vitu vingi na wananchi wameweza kumsikiliza kwa sababu ametoa uhalisia zaidi, kwa sababu yeye ndiye mhusika mkuu technical, ambaye yeye ni manager mawasiliano wa EWURA. Kuna kitu ambacho amekizungumzia ambacho kinawezekana kwa kweli, sio kwamba hakiwezekani, lakini kuna vikwazo ambavyo vinafanya vitu hivyo visiwezekane kwa sababu ya kitu kimoja. Bwana Titus amesema EWURA wanatoa bei kikomo ama bei elekezi. Kwa mfano kikomo 1900 bei kikomo.
kikomo, elekezi
Kwa hiyo unapata kwamba tuna mmiliki wa kituo cha mafuta Anaachiwa allowance mpaka pale, kwa hivyo anaweza akatoa discount lakini
Yeah. Ndio ushindani huo.
asipite bei kikomo. Lakini unapata ya kwamba ni vigumu
Fupisha tu ujiunge Dar es Salaam.
kwa mmiliki wa kituo cha mafuta kuweza kutoa discount kwa sababu ya duplication ya kodi. Unapata kwamba halmashauri pia bado wana makodi ambazo wanaendelea kutoza. Kuna kodi kama tuseme kodi ya mabango, kodi ya afya na mbali na hiyo unapata kwamba mmiliki wa kituo cha mafuta analipia service levy.
Asante.
Sasa nashangaa service levy
Naam. Asante, asante. Naam, mtazamaji, hii ni Star TV. Na sasa basi tunajiunga tena studio zetu za Dar es Salaam kuweza kupitia magazeti pale. Bila shaka Immaculate Kilulia, magazeti unayo hapo mbele yako, naona naangalia angalia hapo. Bila shaka utaweza kutusomea tujue hasa nini Alhamisi ya leo kuna nini hasa kwenye kurasa za magazeti. Hebu peruzi peruzi hapo. Naam, baada ya kupata ni yapi hasa yameandikwa kwenye magazeti, ni yapi yamechomoza kwenye magazeti yetu ya leo. Sasa tunarejea hapa Mwanza. Kwa sasa hivi nitaanza na Bwana Amani Ezekiel. Umesikia pale Bwana Titus Kaguo amezungumzia mafuta yanaponunuliwa kule Uarabuni kule, inakuwa ni mali ghafi, tunaita mali ghafi, maanake mpaka kwenda kusafishwa huko kwa nje. Unazungumziaje kuhusu hilo, kuhusu hasa kupata mafuta yaliyosafishwa au yale ambayo?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi bado narudi pale pale, udhati haupo. Na sijui kama hii kauli yangu inaweza ikaeleweka kwa watawala au kwa wahusika. Udhati wa kupunguza gharama ya maisha kwa Mtanzania haupo. Kwa nini nasema hivyo? Hii TIPA nimeanza kuisikia mimi bado nikiwa mdogo sana. Wakati naanza kupata akili kwamba TIPA Dar es Salaam wanasafisha mafuta, wanasafirisha mafuta, wanapakua mafuta. Lakini leo tunaambiwa hapa kwamba sisi hatusafishi mafuta. Sasa hatujui kama hili nalo ni jipu, kama Mheshimiwa Magufuli anavyosema kwamba kuna majipu. Yawezekana hili nalo ni jipu lingeangaliwa. Haiwezekani tuwe na uwezo wa kununua mafuta ghafi, amini mafuta safi yaliyosafishwa, tukashindwa kununua mafuta ghafi na mtambo wa kusafisha Tanzania. Hivi gharama ya huo mtambo ni kiasi gani? Ni mabilioni mangapi? Kama kweli tunapokea mikopo mpaka ya Benki ya Dunia, tunashindwa kukopa mkopo ambao unaweza kununua ule mtambo wa kusafisha mafuta ili Watanzania wapate mafuta kwa bei ya chini. Ni kwamba udhati haupo. Na je, kama tumeshindwa hivyo, kwa nini pia tusiangalie mpango ikiwezekana kusafirisha mafuta, zile pipelines kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye vituo vikuu vya mikoa? Leo tunaanza kujadili kutengeneza mkongo wa taifa ambao ni wa mawasiliano, ambao ni wangapi wanatumia mawasiliano Tanzania na wangapi wanatumia mafuta. Tunashindwa kuweka vipaumbele, kipi kiwe cha kwanza, kipi kiwe cha pili. Kwa hiyo mimi nadhani ni udhati. Ni vizuri, kwa kufupisha sana, ni vizuri Tanzania tungeangalia vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza tungehakikisha tunapata mtambo kwa ajili ya kusafisha haya mafuta ili kila mtu aweze kununua mafuta kwa bei ya chini.
Asante sana. Naam, Bwana Ezekiel. Bwana Ahmed Tanga, kuhusu usafishaji, unafikiri ingekuwa tukipe kipaumbele tusafishe sisi mafuta hapa wenyewe? Jibu haraka haraka tu ni Dar es Salaam.
Kwa kweli itakuwa tukiweza kusafisha mafuta wenyewe nchini hapa, tutaweza kupata mafuta kwa watumiaji wa mwisho, wataweza kupata bei nafuu sana. Mbali na hiyo pia, kabla hata kuanza usafishaji, serikali ingeweza kutengeneza mfumo wa pipeline kama alivyosema ndugu Ezekiel hapa. Tungeweza kutengeneza mfumo wa pipeline ili kila mkoa iwe na depo ya TIPA waweze kuuzia wamiliki wa vituo.
Yes.
Itapunguza gharama kwa kweli, kwa sababu kusafisha mafuta kwa magari mpaka Mwanza, mpaka Musoma, Tarime, kwa kweli gharama ni kubwa. Kwa hivyo tungeweza kupata pipeline system, ni kitu kizuri sana ambacho kingeweza kusaidia.
Naam.
Nashukuru.
Bwana Ezekiel, nataka kumalizia mwisho mwisho maana tu.
Ya, niongee kwa ufupi sana. Mimi naomba niseme kwamba miko ya sisi watumiaji sasa, niwakilishe wa Tanzania. Tunalalamika kulipa kodi nyingi ambazo kwa kweli hazituhusu. Kwa mfano kodi ya reli. Mimi Ezekiel wa Mwanza nalipia kodi ya reli na kati gari ndio limeleta mafuta. Hii reli namlipa nani? Lakini pia tunalipia REA. Hii REA namlipa nani?
Hutaki ndugu zako wapate umeme?
Sio jukumu langu. Ndio maana kuna serikali. Serikali ihakikishe serikali sawa, inaweza kama mimi ni part of serikali, lakini kimsingi serikali ni dola.
Serikali ni wewe, ni yeyote.
Mimi naiwezesha serikali ikusanye kodi. Ndio maana natoa kodi zingine. Kwa mfano nikinunua TV leo, wanakata kodi. Sio lazima iwe mafuta.
Asante sana. Bila shaka wamekusikia. Tuwape nafasi Bwana Titus Kaguo hapo na Immaculate Kilulia waweze kuendelea. Mtazamaji, kutoka hapa Mwanza nimekuwa na wageni Bwana Amani Ezekiel ambaye ni mdau wa mafuta, pia Bwana Ahmed Misanga ambaye ni katibu mahusiano. Jina langu ni moja kwa moja kwako Immaculate Kilulia hapo Dar es Salaam, uendelee hadi utakapomaliza na mgeni wako hapo. Baadaye tutajiunga na bunge letu, najua linaendelea huko Dodoma. Hayo kwako Immaculate.
Naam, asante sana Samadu, na tunaendelea na mjadala wetu kwa upande wa Dar es Salaam. Bwana Titus, bila shaka umemsikia mdau kwa upande wa Mwanza anasema kwamba kama ikiwezekana basi tununue mtambo wa kusafisha mafuta ili tuweze kununua mafuta ghafi ili Watanzania waweze kunufaika na kushuka kwa bei ya mafuta. Hili linawezekana?
Ya, pengine niseme nitaonekana na kwepa maswali sana ya aina hii lakini ni hali halisi kwamba hili ni swali ambalo linahusiana na sera, na mtu anayetaka kuzungumzia sera kwetu ni serikali, kwa maana ya kwamba anaweza kuwa waziri wa nishati na madini au katibu mkuu wizara ya nishati na madini. Lakini kwa juu juu tu niseme kwamba si vizuri kuwapa matumaini sana Watanzania kwamba unaweza kuona ukiwa na mtambo wa kusafisha kama utakuwa na urahisi, lakini inawezekana kabisa gharama ya usafishaji ikawa ni kubwa, pengine hata mafuta unayoingiza. Nakumbuka nishaye nani kwamba Uganda wamegundua mafuta, ni taarifa ambazo wengi tulizipata, lakini kulikuwa na taarifa kwamba wanaweza kusafisha pale, watakuwa wanasafirisha akasafisha sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla ninachosema kwamba ni swala la kisera, lakini pia natoa angalizo kwamba unaweza kukuta serikali inasita kufanya hivi kutokana na kwamba gharama za usafishaji zinaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko hata kununua mafuta, na especially kama hamjagundua mafuta. Mkiwa mmegundua mafuta, mnachimba wenyewe, mnafanya nini, wazo ni zuri, lakini kuingiza crude oil alafu kuisafisha, ninadhani kunaweza kuwa na kuna angalizo hilo kwamba kinaweza kutokea ikawa more expensive kuliko kununua mafuta yale.
Lakini pia kumekuwa na uvumi kwamba mmekuwa hampunguzi bei kulingana na EWURA. Tozo za EWURA zinatokana kwenye mafuta.
Na
Na ile unalizungumziaje?
kwanza ninashukuru sana kwa swali zuri na nimepata muda mwafaka pengine nifafanue. Ni kweli huo uvumi uliosema umo mpaka kwenye mitandao ya kijamii na mpaka hata kuna watu ambao ni muhimu kabisa wanazungumza kwamba EWURA hawezi kupunguza bei kwa kuwa anafaidika na tozo ya mafuta. Na ndio maana nilisema pale mwanzoni kwamba EWURA anachukua shilingi 6
Kwenye kila lita?
kwa kila lita inayoingia. Sheria ya petroli inasema uchukue, no, sheria ya EWURA inasema utaishi kwa tozo na utachaji 1%. Sasa 1% tukichaji leo kwenye petroli nilishasema na shilingi 18,000 na senti 42. Diesel tungechaji shilingi 16. Mafuta ya taa kwa kuwa yanauzwa shilingi 1999 tungechaji shilingi 16.99. Lakini sisi kwenye mafuta ya taa tunachukua shilingi 3 na senti 50. Diesel tunachukua shilingi 6 na senti 50 na mafuta ya petroli shilingi 6 na senti 50. Hiyo imewekwa tangu EWURA ianze, tuna miaka 10. Operations za EWURA zimeongezeka, budget ya EWURA imeongezeka, wafanyakazi wa EWURA walianza wako kama 10, sasa hivi wako zaidi ya 100 na kitu, lakini ni ile ile. Sasa ninachowaambia Watanzania kwamba tozo ya EWURA inatokana na liters, sio kupanda wala kushuka. Tungewaelewa watu kama sisi kama EWURA tunasema Tanzania tunatumia wastani wa lita milioni 2.5 kwa siku za petroli, mtatumia lita milioni 5. Tanzania tunatumia wastani wa lita milioni 4.7 ya mafuta ya diesel kwa siku, tukawaambia mtatumia lita milioni 9. Tanzania tunatumia sasa mafuta ya taa yako kwenye 100,000 kwa siku, tunasema mtatumia 600,000 ambazo walikuwa wanatumia muda ule tulivyokuwa nayo. Hapo ndo utaelewa kwamba hawa watu wanalazimisha kuongeza matumizi ili wapate hela nyingi. Kwa hiyo hela inayotokana na tozo, hata mafuta yakiwa sifuri hatufaidiki, mafuta yakiwa milioni 1 kwa lita hatufaidiki. Kwa hiyo tozo inatokana na uwingi wa lita, ambazo hivi uwingi wa lita unakuwa coordinated kwamba tunatumia kiasi gani. Nimekuambia tunatumia kama tani 300,000 kwa mwezi, huwezi kuzidisha zaidi ya matumizi hayo. Nadhani nimejaribu kujibu.
Na pengine basi kwa kumalizia malizia, una lipi haswa la kuzungumza?
Ya, ninachotaka tu kusema kwamba Watanzania watuamini. Sisi ni Watanzania ambao tumepewa tu jukumu la kufanya udhibiti, lakini tunatumia bidhaa hii tunayodhibiti. Sio kwamba mimi nikienda kwenye kituo cha mafuta, nimekwambia jana nilienda big nani GBP na nikagundua yeye ameshusha zaidi, anauza shilingi 1560 mafuta ya diesel GBP Sinza wewe, alafu 1800 mafuta ya petroli. Na hata ile tangazo huwa anasema wanunuzi tunawashauri waangalie eneo lenye bei rahisi. Kwa hiyo na mimi nikawa mnunuzi, nimeenda pale nimeangalia bei ya eneo rahisi, na kwa kweli ninampongeza kwamba huu ndio ushindani tunaotaka. Kumbe kuna watu wanapunguza. Sasa tunachosema kwamba lengo letu ni kushamirisha ushindani, na tunasema kwamba EWURA sisi sio watu wageni, ni EWURA wale wale ambao wengi, sio 100% tumetoka vijijini, wazazi wetu wana mizigo, ndugu zetu wana mizigo. Hata sisi tuseme ni matajiri sana, bado na mnyororo huku nyuma ambao inabidi usaidie. Kwa hiyo tusingependa huduma tunazodhibiti eti ziwe zinakwenda tu kwa kuwa sisi hatujali. Kwa hiyo watu waamini kwamba ni hali halisi ya mazingira yalivyo, na hata hivyo afadhali EWURA alivyo yupo Zanzibar. Kuna wakati ya liti ilishafika 5,000 kwa kuwa Zanzibar hakukuwa na regulator, na ndio sasa wameanza nao, wameiona kwamba hii bwana ina nani. Kuna mtu anaitwa Zura ambaye ni kama EWURA ya Zanzibar, na hata sisi kama EWURA tumeshaenda kuwapa elimu kule ya udhibiti ukoje. Kwa hiyo tunachotaka kusema kwamba wanasema nabii haheshimiki nyumbani, lakini sisi tunaheshimika sana. Kwa mfano taasisi nyingi za Afrika zimekuwa zikija kwetu kujifunza, mnafanyeje? Kwa mfano hata Mozambiki hapa. Mozambiki wenzetu wamekuja mara nyingi, Zimbabwe, Malawi wanakuja kujifunza hivi EWURA nyinyi mmekaa mko 100, mnawezaje kudhibiti petroli, gesi, sijui nini na nini, madude yote kwa pamoja? Kwa hiyo tuseme EWURA na staff ambao ni real, ni watu ambao wana uelewa mkubwa, lakini pia wana mapenzi na Tanzania. Sisi tuna mapenzi na Tanzania, na ndio maana tukukamata Immaculate tumechakachua, umeuza transit na nini, tunakabidhi TRA. Kuna ripoti ambayo ya nani? Kuna ripoti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ilifanyika umuhimu, yani faida EWURA ambayo imeleta kwenye upande wa uzuiaji wa mafuta ya dumping, uzuiaji wa mafuta ya kwenda nje na uchakachuaji. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba serikali tu, kodi ya serikali iliongezeka kwa bilioni 129, bilioni 149 kwenye mafuta katika kipindi cha mwaka 2010 mpaka 2013 kwa kuwepo kwa EWURA. Na ni kweli hata TRA kwa nani utakuta wanasema kabisa kwamba kodi kwenye mafuta sio tatizo, sababu tuko makini, tunadhibiti lita zinazoingia, tunadhibiti kila kitu. Kwa hiyo watu waamini wa Tanzania kwamba tupo kwa ajili ya kazi ya Watanzania wote na tuna mapenzi na nchi.
Asante sana. Mtazamaji wa Star TV, nahitimisha kipindi cha Tuongee Asubuhi kutoka Dar es Salaam. Mada tulikuwa tunajadili leo ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Mgeni wangu ni Titus Kaguo, yeye ni meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Na kwa niaba ya mwenzangu Samadu Hassan kutoka Mwanza na wageni wake Ahmed Misanga na Ezekiel Yamani, sina la ziada. Endelea kutazama Star TV.